Katika harakati za kupambania ubingwa kwa upande wa klabu ya Yanga, wanashuka dimbani hii leo kupambana na Singida Big Stars. Moja ya mechi ambayo wanaihitaji, moja ya mechi ambayo kila shabiki anajua ni nini haswa ambacho kwa upande wa klabu ya Yanga wanakitafuta. Yanga wanatafuta ubingwa kinamna hii. Hii leo wapo dimbani kupambana na Singida Big Stars ili kuendelea kumkimbiza zaidi, au unaweza nikasema kwamba kumkimbia zaidi kwa upande wa klabu ya Simba ambao ndio ambao wanawafuata kwa karibu kwa upande wa klabu ya Yanga. Na endapo atapata alama tatu mbele ya Singida Big Stars, basi tunaweza tukasema kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga wamejiweka kwenye maeneo ambayo ni sahihi zaidi. Sasa kwa upande wa Mwalimu Nabi hajafanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chake, hasa ukilinganisha na aina ya mchezo wenyewe. Sasa kuelekea kwenye mchezo, nikwambie tu kwamba kabla sijakutajia hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Golini yupo Djigui Diarra. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni golikipa ambaye amekuwa na msaada ndani ya klabu ya Yanga, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Kwa upande wa Mwalimu Nabi anajua nini hasa ambacho anakitafuta kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kwa upande wake ameona pia aendelee kuanza na Djigui Diarra ili aendelee kujiimarisha kuelekea kwenye mchezo pia wa kimataifa ambao watacheza dhidi ya Marumo Gallants. Lakini pia fahamu kwenye upande wa beki ya kulia moja kwa moja Juma Shaban. Juma Shabani tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Tunafahamu amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo Mwalimu Nabi ameona pia ni muhimu kuweza kumweka kunako kikosi hicho cha kwanza. Wakati huo Jos Lomalisa Mutambala, mkongomani mwingine huyu, anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi cha Yanga, hasa kulingana na aina ya mchezo wenyewe, namna ambavyo utakavyokuwa. Kwa hiyo kwa upande wa Mwalimu Nabi anajua nini hasa ambacho anakitafuta. Lakini pia kwenye eneo la mabeki wa katikati, lakini pia Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job kwenye eneo la mabeki wa katikati tunafahamu itakuwa ni combination nzuri, hasa kwa kile ambacho Mwalimu Nabi anakitafuta. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo cha kati, kwenye eneo ambalo tunasema kwamba viungo ambao wanachafua kazi kweli kweli, yupo Yannick Bangala. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote, lakini pia kwenye eneo hilo la kiungo atasaidiana na Mudathir Yahya, hasa pia kulingana na namna ambavyo atakuwa anahitaji kwa upande wa Mwalimu Nabi. Lakini pia hatuishia hapo, kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye amekuwa pia na umahiri wa hali ya juu kutokana na vile ambavyo amekuwa akitumika. Tunafahamu ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji ambaye amekuwa na utulivu mara zote. Tunasema kwamba Yanga inakuwa imekamilika namna hiyo kwenye eneo la wachezaji ambao wapo kwenye eneo la kiungo. Lakini kumbuka pia kwenye eneo la mawinga wa pembeni, kwenye mchezo wenyewe kwa upande wa Mwalimu Nabi, namna ambavyo ameona ni kwamba aende kumtumia moja kwa moja Kennedy Musonda, mchezaji ambaye amekuwa pia na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa anatumika mara zote. Tunafahamu kwenye michuano ya kimataifa amekuwa na msaada mkubwa, hivyo hata kwenye upande wa league mwalimu ameona pia kuendelea kumtumia Kennedy Musonda kwenye mchezo huu dhidi ya Singida Big Stars. Wakati huo Bernard Morrison ataonekana moja kwa moja kwenye eneo la kiungo cha kushoto, yani winga wa kushoto, kulingana na aina ya mchezo na kile ambacho Mwalimu Nabi anakihitaji. Ni moja ya mchezo mzuri, ni moja ya mchezo ambao kwa upande wa mwalimu anahitaji kupata alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kunyakua ubingwa. Wakati huo Fiston Kalala Mayele kama kawaida kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafahamu tayari idadi ya mabao yake 16 ambayo alionayo kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huu ni wakati pia wa kuhitaji kuongeza goli lingine, hasa pia una kumbukumbu kwenye mchezo uliopita aliweza kufunga hat-trick ambapo aliweza kukutana na Singida Big Stars. Kwa hiyo huu ni mchezo mwingine ambao huenda pia akaendelea kuweka historia na akaweza kuwa tusua kwa upande wa Singida Big Stars. Hivyo kwa upande wa klabu ya Yanga kupitia mwalimu wao Nabi amekuja na kikosi hicho ambacho anaamini kabisa kwamba kitakwenda kumpa alama tatu.